I would like to appeal to those people who are holding maize, farmers who are keeping maize, to bring maize to us in the next 30 days. Ningetaka kuzungumza habari ya wafanyikazi wale wanafanya kazi depo hii. My friends, mimi nimeelezwa na nimeelewa ya kwamba kuna watu wengi ambao wanafanya kazi depo hii, alafu ambao hawana furaha kubwa, hawana furaha tele, kwa sababu wengi wenu nasikia mmefanya kazi hapa mkiwa casuals wakati mrefu. Wengine hawajaliwa kazi, ijapokuwa hata ikiwa walikuwa hapa miaka mingi, wengine ni kuondoka wanaondoka. Kwa hivyo ningetaka mjue ya kwamba your leadership, wale kutoka chairman, mkurugenzi mkuu na manager wa depo hii wamezungumzia mimi shida zenu nyinyi mkiwa wafanyikazi. Kwa hivyo tunaelewa shida zenu na msifikirie ati serikali imesahau nyinyi. Serikali inakumbuka nyinyi. Na mimi nimechukua wadhifa wa kwenda kule kwa Public Service Commission na nizungumze na Hobbs ndio tusikizane na yeye tunafanya namna gani, kwa sababu ile kazi nyinyi mnafanya, ile kazi ambayo ina deal na mambo ya nchi hii yetu, sana sana wale wanafanya kazi ya drying, si nyinyi mnafanya kazi muhimu sana kutoa hii kitu inaitwa aflatoxin. Aflatoxin kwa mchele, aflatoxin kwa mahindi, kwa sababu hii kitu inaitwa aflatoxin jameni, inatuletea shida mingi sana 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 mambo ya health. Unasikia watu wengi sana wameanza kuwa na kansa, wengine wako na shida fulani kwa sababu ya kula mahindi ama flour, maize flour ama mchele ambao ina aflatoxin. Kwa hivyo drying, ile mambo ya drying of maize, drying of everything, wheat, kila kitu ambacho tunakula sisi wenyewe binafsi. Hata ile ng'ombe inakula, ng'ombe ikila mahindi ambayo ina aflatoxin, hiyo aflatoxin inaingia kwa ng'ombe, wewe unakula nyama, unakula maziwa, unakunywa maziwa, pia wewe unashika ugonjwa hii iko. Kwa hivyo tungetaka tuongeze wale watu ambao wanashughulika na hiyo kazi ndio tuifanye vizuri. Chele. Na mimi nimefurahia sana kuona hapa this milling facility here, it has been improved and you have got new facilities. Na mimi nimefurahia kuona ya kwamba NCPB is now capable of taking a lot more paddy and milling a lot more rice than you have been in the past. Lakini muhimu sana ni lazima pia muwe na nyinyi mnafanya kazi ya kuuza na branding na mambo kama hayo. You must be business oriented and communication oriented so that you are able to create your own things, your brands, your what, so that you are able to sell more rice from here. You are competing with other millers, and we want private millers to also up their game. You up your game. Ile kitu tulikuwa na shida na mchele ni hii. Sisi katika Kenya, we produce only 20% of the rice that we consume. Only 20%. 80% ni kununua, tunanunua huko nje ya Kenya. Na ndio mimi nilikuwa nasema hii mambo ya import substitution ni muhimu sana katika our agricultural sector. There is a bit of confusion that is there in our market for rice. There is confusion between a logistical issue of picking up the rice in Mwea and a supply issue of supplying enough of our rice in the country. We have got 5,000 bags that have not been taken up in Mwea. It is not to say that Kenya has enough rice. Ni kusema tu ile 5,000 bags haijachukuliwa. Lakini kuna wale wanafikiria don't import rice kwa sababu tuna 5,000 bags. But the gap, it is not the same thing because that's only 20%. So because you have not picked 20%, and the same thing we do with wheat. Tutafanya hivyo hivyo na mchele. Ile kazi NCPB inafanya Ni kazi muhimu sana katika nchi yetu. Ni kazi ambayo inafaa iwe na manufaa kwa wale wote wanahusika na NCPB. Kwa hivyo, mkurugenzi mkuu, mimi vile ningekuuliza ni kwamba kwa niaba ya wananchi hawa area hii ya Sagana, niwapatiwe nafasi ya kuhusiana na wewe na nyinyi na NCPB. Mawira ma gũkũ depo ĩno, andũ aya a area ĩno makamba makaheo first priority arĩa a area ĩno. Kwendeka kĩndũ kĩrenda kũgũrwo, andũ a biacara a gũkũ Sagana na area ĩno makamba makaheo first priority ya kwenderia depo ĩno indo icio iragũrwo. When we are looking for people to help us in this depot, the first priority should go to the people of this region. Na washukuru hao watu ambao wewe mwenyewe chairman umesema walilinda wakati kulikuwa na hii fracas, walilinda hii depo. They protected it because they understand it's part of theirs. Wale watu ambao walichoma depo zao, saa hii wanaenda maili na maili na maili kutafuta kazi. Wengine wanaenda maili nyingi kutafuta fertilizer, kwa sababu sasa ukichoma hii na hii tunataka kurepair, tutaanza kurepair hii ama tutaanza kujenga ile mlichoma? Ni gani tutajenga jameni? Logically, si ni hii tutatengeneza? Kwa hivyo thank you for being sensible Kenyans. For the first time, wajua mwaka uliopita kulikuwa na watu walifanya kelele ya kwamba fertilizer ilikuja ikiwa imechelewa. Mwaka huu fertilizer tunayo. We have got enough fertilizers in our depots across the country. And today I came to witness that in this depot we have enough fertilizer. Lakini if you have got a voucher already, I would propose to you that you come and take your fertilizer, you keep it to yourself. Wale cooperatives ambao nyinyi ni members, coffee cooperatives, dairy cooperatives, wakulima na wengineo, muteithĩrĩrie andũ aya, muteithĩrĩrie arĩmi, nigetha ona inyuĩ no mũmũkombere mbeca kidogo marĩ mũrĩhaga, wona marĩma magacokia mbia, mahote kuoya fertilizer nigetha makorwo marĩ tayari mbura ĩkĩambĩrĩria no gwĩkĩra thĩ, fertilizer no gwĩkĩra thĩ ũrĩa kura kana nĩ atĩa andũ aitũ. Vile vile ni vizuri watu wajue ile fertilizer unaweka shamba yako kama inalingana na udongo ile uko nayo. Ndugathiĩ gwĩkĩra CAN ũtoe kana tĩri waku nĩ CAN ũrenda, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marekĩra bataraitha nyingĩ mũno, no bataraitha ĩyo ndĩramaguna, tondũ bataraitha ĩrĩa arekĩra tĩri-inĩ wahota gwĩkĩra lime ũgĩciragia tĩri waku nĩ acidic. Na nĩkĩo I am appealing to county governments, particularly the CECs for agriculture and the extension officers ambao wako area, mfanye kazi na KALRO ndio we finish the soil mapping. The ministry is carrying out a soil mapping exercise. Ndio tujue na ukamilifu what sort of soil do you have and therefore what sort of fertilizer do you need. Unatumia fertilizer kulingana na nini? Kulingana na neighbors wanatumia hiyo, ama kulingana na vile we have been advised by experts. So our experts, extension officers, get to know very, very clearly and scientifically what our farmers need before we give them the fertilizer that we are giving them. We must give appropriate fertilizers for the appropriate soils and for the appropriate crops. That is how we will increase production. Iko na dryers hapa nyingi na kuna zingine hapo ziko katika NCPB stores. And we have asked NCB to very quickly dispatch these dryers, some of them to the farmers, some of them to lease to the big farmers, some of them to lease to the factories, some of them to lease to Mwea na wengineo, some of them to maize farmers, some of them to cooperatives, ndio zifanye kazi. Hakuna haja ya kuwa na dryers ambazo tuko nazo hapa. And from February, kutoka mwezi wa February, they have now got a structure for leasing out about 60 dryers ambazo ziko hapa, na pia kuna zingine zilipeanwa ambazo hazifanyi kazi across the country. So when you hear NCPB begin to take back some of the dryers we have, it is because we want to use them in the manner that they were supposed to be used. Zingine zilipelekwa pahali ambapo hakuna stima, zingine zikapelekwa pahali ambapo haziwezi fanya kazi. Zingine ni dryers kubwa sana, ikapelekwa kwa wakuzaji ambao wanakuza kiasi kidogo sana ya mahindi. Kwa hivyo haiwezi kufaa na haiwezi kufanya kazi huko. So we want to rationalize the use of the dryers that we have, both the mobile ones and the immobile ones. We want to make sure that we are using those dryers efficiently. Kwa sababu kuwa na dryer, may it be big, may it be small, ikiwa haifanyi kazi, when we are complaining about aflatoxin, is misuse of public resources. Na hiyo hatutaki, na tumesikizana with the board that they are going to immediately start working in an effective and efficient manner of dispatching the dryers that we have. Wananchi pia wanasema kulingana na mambo ya fertilizer, wangetaka pahali wanachukua fertilizer iwe karibu naye so that you don't incur transportation cost ya fertilizer. Na sisi tumetaka kufanya kazi na county governments, na tumewaambia county governments to select ama register the agro dealers ambao ni waaminifu, ambao wanafanya kazi na wananchi na ambao we can trust in terms of redeeming our vouchers. Lakini two things must happen ndio tuweze hiyo kazi. Ya kwanza ni kwamba we have to register that agro dealer must be given to us by the county government, ndio tujue this is a legitimate agro dealer. Ya pili ni lazima tushughulike na mambo ya malipo ya huyo agro dealer. We are working with the Treasury, we are working with the World Bank, and we are working with the banks to establish a system where they can get instant payment so that when a voucher is redeemed, the agro dealer gets their money immediately. That is a system that we have not worked so far. Lakini working with the Treasury and working with the World Bank system, we want to establish a system that can allow for instant payments to agro dealers so that we can resolve the issue of last mile delivery for fertilizers.